Wilaya ya Magharibi B imeanzisha kampeni ya uhamasishaji wa chanjo ya surua kwa watoto ili kuepusha maambukizi na ueneaji wa ugonjwa huo, kwani mpaka sasa kuna kesi 57 za wagonjwa wenye maambukizi. Hayo yamesemwa na mkuu wa wilaya Bi Hamida Musa wakati akizungumza na wananchi wa shehia ya Mombasa katika viwanja vya SOS.
Sasa sijui leo imekuwaje watendaji wetu wa timu ya afya ya wilaya kwamba hawajafika hapa, lakini wilaya yetu pia iko vibaya na tumepata mlipuko wa ugonjwa wa surua. Ni wiki kama tatu tumeshapata kesi zinazofanyiwa uchunguzi zaidi ya 57 za ugonjwa wa surua ambao kwa kipindi takriban miaka 12 haukuwepo. Sasa hiyo ni indicator mbaya. Na miongoni mwa kesi hizo zipo kesi ambazo tayari zimeshakuwa confirmed kwamba watoto na vijana waliofika kwenye vituo vyetu vya afya tayari wamepata maambukizo ya mlipuko huu wa surua. Kwa hiyo tumeanza kampeni maalum kwa shehia. Nichukue nafasi hii pia kuwaomba wazazi wote, baba, mama, mlezi, watoto wote walio chini ya umri wa miaka 5 mpaka miezi 6 ambao hawajapatiwa chanjo za surua, tutumie nafasi hii kuchanja chanjo za surua. Hali iko mbaya.
Pia aliongeza kwa kusema kuwa wilaya ya Magharibi B ni ya pili kutoka mwisho kuwa na idadi ndogo ya watu waliochoma chanjo ya Uviko 19, hivyo kupelekea kutofikia lengo la asilimia 74 walioitegemea.
Wilaya yetu ina shehia 34, Mombasa ikiwa mojawapo. Lakini katika tathmini iliyofanywa katika kipindi cha hivi karibuni, wilaya yetu imekuwa ni ya pili kutoka mwisho kwa asilimia ndogo ya wananchi waliochanja chanjo za Uviko 19. Tulipangiwa tufikie asilimia 76 hadi kufikia Disemba. Leo tukiwa mwezi wa 8 tarehe 18 tuna asilimia 23. Kwa vyovyote tusipochukua jitihada za maksudi, tukaelekezana, tukakumbushana, yawezekana ikafika Disemba tukaendelea kuwa wa mwisho. Nawashukuru wenzetu wa shehia nyingine tulizopita, walijitokeza kwa wingi kwenye mikutano kama hii, na kwa fahari kubwa nawatolea mfano sana shehia ya Kinuni na Mwembe Majogoo, ambao kwenye mkutano wao wa shehia kama huu zaidi ya watu 300 kwa hiari yao walichanja chanjo ya Uviko 19.
Aidha, ametoa wito kwa wananchi kushiriki vyema zoezi la sensa na kutoa ushirikiano ili kufanikisha zoezi hili kwa ufasaha.
Lakini la pili la kuelekea tarehe 23, sote tuna wajibu wa kushiriki kwenye sensa. Sensa haina dini, sensa haina kabila, haina chama, haina mkubwa, haina mdogo, mwenye ulemavu, asiye na ulemavu, wenye mahitaji maalum, wasio na mahitaji maalum, sote tunawajibika kushiriki katika sensa.
Mtazamaji, kufuata maagizo yanayotolewa na serikali ni njia nzuri ya kurahisisha kuleta maendeleo katika jamii yetu. Mimi ni Nuru Mangi wa Alfatah TV Online.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Alfatah TV Online. Alfatah TV Online, dira ya umma.